Mimi kuna kipindi nilibeba mimba yake nikamzaa, baba yake akamkataa akasema mimi eti mimi kwenye familia yao hawazalagi walemavu. Mimi nikasikia tu visirani familia yake na baba yake na Didier bakanifukuza mnyumba. Nikaona wengine banakuja tu huku Nyarugusu, nikaona tu na mimi tuachane, ndo maana niko hapa. Kumzaa bakamweka pale kwenye mzane, mtoto akupumua, mtoto bakamwacha hapo hapo kwenye mzane. Naendelea tu kumwomba Mungu, Mungu tusaidie, huyu mtoto apone, huyu mtoto apumue. Mungu akafanya akatenda maajabu, mtoto tu bakaona baganga akapumua. Bakanipeleka kwenye kitanda, watu wengi tu akaja kushuhudia baone huyo mtoto mlemavu, kwa sababu watu wengi walikuja kuniona kwenye kitanda, bakanipa pole, bakasema sio wewe mwenyewe tu, ni wengine ambao wanazalaga walemavu, wewe uvumilie tu. Mimi kwa upande wangu na mtoto wangu tunaomba tu watusaidie, Mungu atakuwa anawajalia wakifanya, kwa sababu sisi hatuna uwezo wowote bila hao hao wako wanatutazama.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV online ni yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma ya kamera yupo Maston Creator. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye peji zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. E bana, hii hapa ni kwa ajili yako lady and gentlemen. Leo nimekuletea kitu kipya ambacho ulikuwa ukikisubiri kwa siku nyingi sana, kuhusiana na dogo huyo hapa ambao unamuona kwenye skrini zetu za Sadi TV. Hivyo basi tumeona kwamba tuweze kusogezea ili kuweza kupiga naye story kuhusiana na kipaji chake ambacho Mwenyezi Mungu kaweza kumjalia bana. Hivyo basi na tupo na mama yetu hapa ambaye ni mzazi wa dogo, na tulitaka tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na changamoto gani ambayo huwa anaipata kupitia mdogo wetu hapa ambaye unamuona kwenye skrini za Sadi TV. Hivyo basi ngoja tuweze kusogeza maiki ili kuweza kujua mengi zaidi. Habari yako?
Salama.
Endeleaje na hali?
Safi.
Vipi kuhusiana na familia?
Wako sawa kidogo tu.
Ndio. Hivi huwa wanakuita nani?
Harerimana Fitina.
Harerimana Fitina.
Yeah.
Ya, sasa kijana wetu hapa anaitwa nani?
Didier Berkham.
Didier Belka.
Yeah.
Na babake ya Didier yuko wapi?
Burundi.
Yuko Burundi.
Yeah.
Inakuwaje sasa wewe upo huku na baba mtoto yupo kule Burundi?
Mimi nimekaa tu na watoto, ila kufika hapa nikaolewa na mwingine tu ndo tulikuwa naye hapa.
Kwa sasa hivi umeolewa na mwanaume mwingine.
Yeah.
Ni changamoto gani ambayo uliipata kwa babake na Didier hadi kuachana naye?
Mimi kuna kipindi nilibeba mimba yake nikamzaa, baba yake akamkataa akasema mimi eti mimi kwenye familia yao hawazalagi walemavu. Mimi nikasikia tu visirani familia yake na baba yake na Didier bakanifukuza mnyumba. Nikaona wengine banakuja tu huku Nyarugusu, nikaona tu na mimi tuachane, ndo maana niko hapa.
Kwa hiyo baada ya wewe kuona kwamba babake na Didier amekataa ujauzito, aidha amekataa mtoto, ndio kaona kwamba basi tuweze kuachana ili ulee tu mtoto wako hivyo hivyo.
Ndio.
Sawa sawa. Asante sana maana ulilipambania hilo na hadi sasa hivi Didier tunamuona na anatufurahisha sisi huko mtaani, japo haujawahi kuona michezo yake ambayo anaifanya. Aidha ushawahi kuiona?
Sijaiona.
Hujaiona? Wakati huko mtaani kwenyewe wanatamani kuendelea kumuona Didier. Didier ameoa, Didier amefika hapa Didier.
Nasikia.
Unasikia? Hivi haujawahi kumwambia kwanza Didier, nataka unionyeshe zile jinsi unavyofanyaga huko mtaani?
Sijaona.
Haujawahi kuona? Hivi tukimwambia afanye hivi jinsi anavyofanyaga utapenda kuona? Au utakufa na cheko kabisa?
Ndio. Nitaona.
Utaona. Basi sawa, tutampa nafasi kwanza ili aweze kutuonyesha manjonjo ambayo huwa anayafanya kule. Hivyo sasa tungependa kujua hivi Didier ana miaka mingapi?
Ana miaka 10.
Miaka 10.
Yeah.
Na nyuma yake labda kuna watoto wangapi mbele yake?
Yeye ni mtoto wa 5.
Yeye ni mtoto wa 5.
Yeah.
Yaani mbele yake kuna watoto wengine. Kwa hiyo ulibahatika kuzaa watoto wangapi jumla?
9.
Watoto 9.
Ndio.
Mimi ninavyokuchukulia nikafikiri labda bado ni binti, kumbe ushakuwa na watoto wengi. Mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
Yeah, ameshaolewa.
Ameshaolewa.
Ndio.
Aise. Yaani jinsi ninavyokaa naye hapa nikafikiri labda anaweza akawa tu na miaka na watoto watatu hivi, lakini kumbe ashakuwa mtu mzima, ashakuwa na binti ambaye sasa hivi ameolewa. Yupo kwake au bado yupo?
Hamna. Yuko na mume wake.
Yupo na mume wake.
Ndio.
Sawa. Hivi ni changamoto gani ambayo huwa unaipata ukiwa na Didier, labda kipindi ambacho ulikuwa mjamzito, changamoto gani ambayo ilikupata kwenye mimba ya Didier?
Changamoto niliyopata mimi kipindi nilikuwa na mzaa, nilipoteza kama sijui niongeeje, kumzaa, wakamweka pale kwenye mzane, mtoto akupumua, mtoto wakamwacha hapo hapo kwenye mzane. Naendelea tu kumwomba Mungu, Mungu tusaidie, huyu mtoto apone, huyu mtoto apumue. Mungu akafanya, akatenda maajabu, mtoto tu wakaona baganga akapumua. Wakanipeleka kwenye kitanda, watu wengi tu wakaja kushuhudia waone huyo mtoto mlemavu, kwa sababu watu wengi walikuja kuniona kwenye kitanda, wakanipa pole, wakasema sio wewe mwenyewe tu, ni wengine ambao wanazalaga walemavu, wewe uvumilie tu. Nikawa navumilia. Baba yake wakamwambia mtoto, mke wako eti amezaa mlemavu. Huyo mume wangu akasema sisi kwenye familia hatuzalagi walemavu. Yeye ajue penye anataka anajua penye anampeleka huyo mtoto. Mimi nikakaa hapo nikavumilia. Akaja nyumbani akaangalia huyu mtoto akaona kweli ni mlemavu. Nikamwambia anipe na hela ya kauchungu ninunue mboga. Akasema mimi sina hela, wewe utajijua mwenyewe. Mimi tu nikavumilia, nikaendelea kukaa hapo hapo, nikajisaidia mimi mwenyewe. Hali kaendelea hivyo hivyo. Mimi tu naona huyo mwanaume tumeshindana, nikaamua tu kuja huku na watoto.
Sawa sawa. Sasa baada ya wewe kuwa umekuwa na mahusiano na mtu mwingine afu kaolewa na mwanaume mwingine kabisa, hivi hakukuwa na fujo yoyote kupitia huyu mtoto?
Hapana.
Hapana. Na huko kwa huyo mume wako wa kwanza ulikuwa umeshazaa watoto wangapi, na huku ulikuja kupata wangapi kwa huyo mwanaume mwingine?
Kule nilikuja na watoto 5.
Watano.
Yeah.
Na huku ukaja kupata wangapi?
Wanne hapa.
Wanne kwa huyo mwanaume mwingine. Hakuna changamoto yoyote ambayo wewe unaipata kwa huyo mume wako?
Hapana.
Kwa hiyo watoto wote anawapenda kabisa. Aise. Bana, basi napenda sana mtaani ili kuweza kujua changamoto ambazo huwa zinapitika sana mtaani. Hivyo basi huyu dada bana anaishi na kijana hapa kama unavyomuona na watoto wengine, japo huyu hapa ndo anajulikana sana. Unajua kuna watoto wengine wanakuwa na nyota ya kujulikana mapema hadi mama mwenyewe anakuwa anafuatiliwa kufuatana na kipaji cha mtoto. Hivyo basi Mwenyezi Mungu hakumpa ulemavu, lakini alimpa na nini? Na kipaji. Na kipaji chake ndo kinasababisha yeye anajulikana. Na kufuatana na hicho basi tukaona kwamba tuweze kuja kuongea na mama kuweza kutuambia mengi zaidi. Sasa kufuatana na mapungufu ambayo mtoto anayo na hadi sasa hivi anasoma, aidha kwenye kutembea kutoka hapa kufika sehemu ya mbali, anaendaje?
Anaenda na mikono tu anaweka chini, alafu anatembea.
Ana baskeli yoyote?
Hapana.
Aise. Bana, kwa yote yule ambaye atakuwa na changizo basi ya kuweza kumsaidia ndugu yetu kama unavyomuona, basi hata kwa yoyote yule atakayejaliwa kwa kumnunulia hata baskeli kuweza kumtoa hapa kumfikisha sehemu ya mbali, basi atakuwa amesaidia kitu cha kutosha sana. Japo sisi hatuna uwezo wa kumsaidia, lakini kwa wale ambao washatangulia mbele huko USA pamoja na Canada, Australia na Sweden, nchi tofauti tofauti, basi ukiguswa na hili basi uweze kumsaidia dada yetu hapa, ona shida ambazo anazipitia yeye na kijana wake. Basi ningependa sasa niweze kujua aidha kuona yale manjonjo ambayo huwa anayafanya huko mtaani, na wewe utashangilia.
Ndio.
Utashangilia.
Ndio.
Dogo, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Ndiyo.
Naendeleaje na hali?
Salama.
Naona sasa hivi umekuja kwanza kukula ugali, baadaye tena unaenda kupita mtaani huko kuchekesha watu.
Ndiyo.
Sema asante kwa Mungu kwa kukujalia kipaji.
Mungu asante kwa kunijalia kipaji changu.
Ndiyo.
Watu wananipenda, wanakuja kuniangalia, tunaongea mawili matatu,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
maisha yanaendelea.
Ndiyo, ndiyo. Hivi ushawahi kuigiza?
Hapana.
Hapana. Hivi unachezaga mpira?
Ndiyo.
I say. Dogo anasema anacheza hadi mpira mwanangu. Lakini Mungu amnyimi mtu vyote, lakini yeye anapenda kwanza kujishirikiana na watu wengine kucheza kitu kama hicho. Sasa vile jinsi unavyoonyeshaga zile nani ile michezo yako vile, wewe mwenyewe ndo uliwazaga tu huwa unacheza vile, aidha ulionaga mtu alikuwa amefanya vile ndo kaiga
Hapana, mimi ndo vilikuja kwenye mwili wangu, halafu ndo nikaanza kujifanya.
ukaanza kuvifanya?
Ndiyo.
Kwa hiyo unaweza katuonyesha kidogo?
Ndiyo,
Basi tunataka tumpe dakika moja tu aidha mbili hivi aweze kutuchezea. Sasa tukuwekee nyimbo gani?
acha hiyo.
Aza hakuna haja ya nyimbo. Basi naomba uweze kutuonyesha kidogo hiyo.
Sawa.
Haya. Wale dogo anasema kwamba anataka atuonyeshe kitu. Unaona jinsi anavyotuonyeshaga kule mtaani na hivi anataka kutuonyesha hapa sasa live.
Okay.
Unaona jinsi anavyopiga sarakasi. Ana hapo ni live huyo. Ya, hivyo basi umeona jinsi alivyofanya, sarakasi umeziona hizo. Lakini pia kwa yoyote yule ambaye anatuangalia basi ajaribu kutusaidia kwa kidogo kile ambacho kitakachopatikana, kwa sababu anatoka hapa anaenda shuleni na shuleni kwenyewe ni mbali. Hivyo basi kwa yule ambaye ataguswa na hili basi aweze kumsaidia dogo hapa, aweze kupata hata baskeli ya kutembelea. Kwa maana akiwa hata na baskeli inakuwa inarahisisha yeye kufika hata sehemu ya mbali. Hivyo basi hii hapa ni kwa ajili yenu, kwa yote yule atakayeguswa. Pale utakapotoa kidogo basi kutaongezeka na kingine, maana mtu ndo huwa anatoa Lakini Mwenyezi Mungu ndo anapana. Unaona? Wewe toa kile ulichonacho basi kuweza kumsaidia mtu mwingine, basi na yeye Mungu atakujalia kwa kile unachokitafuta, kitakuwa ni maradufu. Hivyo basi ngoja tuweze kuongea na mama mara ya mwisho. Mama, ningependa uweze kuambia kwa wale ambao wanakutazama kwa muda huu pia, na kutaka kuambia labda kunaweza kuwa na chochote kile ambacho wanaweza kukusaidia.
Mimi kwa upande wangu na mtoto wangu tunaomba tu watusaidie. Mungu atakuwa anawajalia wakifanya, kwa sababu sisi hatuna uwezo wowote bila hao wako wanatutazama. Mungu akiwajalia tu, wakiona, wakiangalia, wakituangalia sisi hatuna uwezo, watusaidie.
Asante sana. I say. Hivyo basi ngoja tuweze kumaliza na dogo hapa. Dogo, sasa wewe ushawahi kuigiza?
Hapana.
Hujawahi kuigiza?
Ndio.
Sasa kufuatana na hayo masarakasi huwa unajifunzia wapi?
Mimi sijifunzi.
Haujifunzi?
Ndio.
Mimi nilivyoona hapa nikafikiri labda huwa kunaenda sehemu unaenda unajifunza kwanza jinsi gani ya kuzunguka zunguka hivi, kumbe Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo amekupa tu kipaji kama hicho, si ndio?
Ndio.
Asante sana. Hivi unasoma darasa ngapi?
La tatu.
La tatu.
Ndio.
Na sehemu ambayo unasoma kutoka hapa hadi kufika shuleni huwa unachukua kama dakika ngapi?
Napoteza muda.
Unapoteza muda eh?
Ndio.
Aisee. Bana dogo anasema kwamba huwa anakuta vipindi vingine vimeshaanza kupita. Hivyo basi kwa yote ule atakayegusa, jamani, tuone basi na moyo wa huruma.